Naam, mtazamaji, ni tarehe 20 ya mwezi wa kwanza. Awali ya yote naomba radhi kwa kuchelewa kuanza kwa kipindi hiki, lakini hii ni kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Kipindi hewani ni Polisi Jamii kama ilivyoada siku ya Ijumaa, na kipindi hiki kukuongozea kipindi hiki naitwa Edmund Ruta, na hapa studioni nakuwa na maafisa wa polisi ambapo tunakuwa tuna mada husika kwa siku husika. Hii leo basi tutakuwa tukijadili jinsi ya kutambua vitendo vya au vyombo vya moto vyenye kutilia shaka juu ya uhalifu. Na studioni hapa ninao wageni wangu, mkono wangu kulia ninaye mratibu wa polisi jamii Nyakato, huyu ni mkaguzi msaidizi wa polisi Ponsian Karinjuma. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, nafikiri si mara ya kwanza kukutana hapa, lakini pia siko peke yangu na tuko peke yake na yeye, tunaye pia OCS msaidizi wa kituo cha Nyakato, huyu ni mkaguzi msaidizi pia Faustini Buhembere.
Ndio bwana, nashukuru sana.
Nikukaribishe sana mkuu.
Nashukuru sana.
Nafurahi kuwa na wewe, si mara ya kwanza pia kuwa hapa.
Ya, ni kweli.
Naam, basi kama unavyoona hoja mezani hapo, tutakuwa tukitazama jinsi ya kutambua vitendo na watu na vyombo vya moto kule, jinsi ya kutilia shaka wale wote ambao unaweza ukahisi pengine kuna aina fulani ya uhalifu inataka kutokea. Lakini kabla ya yote nataka nizungumzie kwanza manake wewe ni mratibu wa polisi jamii Nyakato. Hebu niambie huko mambo ya polisi jamii yakoje kwanza huko kwako?
Asante ndugu mtangazaji, tunashukuru sana jamii kwa kweli inaitikia. Kwa sababu polisi jamii maana yake ni ushirikishwaji wa jamii kwa ujumla.
Naam.
Kila mtu kwa nafasi yake, kama kuna mchungaji, kuna mtu mpiga debe, kuna mfanyabiashara, kuna hakimu, kuna polisi mtaani, basi watu wote hao katika ngazi ya mtaa wanashirikishwa vipi ili basi kuondosha uhalifu. Tunashukuru sana.
Wanasaidia lakini wananchi kwa asilimia kubwa mnashirikiana nao vizuri wananchi, elimu inaingia.
Sana tunashirikiana sana. Hata jana tu pale taarifa ya uhamiaji haramu, basi kupitia wananchi wao mtaa wa Kusini pale, kupitia mwenyekiti wa mtaa na wananchi wenye nyumba hiyo, basi tupate watu tukakamata wahusika.
Aha.
Huo ni mfano karibuni sana kwa jana. Kwa matukio mengi sana tumeshirikiana na wananchi na tupo ushirikiano sana sana. Tunashukuru.
Aha. Labda nije upande wangu, mkono wangu wa kushoto hapa kwako OCS msaidizi kituo cha Nyakato.
Ndio.
Kituo cha Nyakato ni moja ya vituo ambavyo kidogo vina changamoto zake. Nini changamoto kubwa pale unakutana nayo pengine?
Changamoto kubwa tunayoipata pale, ndugu mtangazaji, ni ukubwa wa eneo. Eneo tulilonalo ni kubwa, kwa hivyo tunajitahidi kulihudumia, na watukutu ni wengi, lakini kiukweli tunajitahidi na wananchi wanatusupport.
Na watukutu ni wengi. Nadhani Nyakato ni moja kati ya vitongoji ambavyo vina wakazi wengi sana katika jiji la Mwanza.
Ya, ndio maana unasikia wanapaita Igoma kwa watu wazito na maeneo mengine. Kwa hivyo kote naenda mpaka Kisesa mpakani mwa Magu.
Mnachukua yote mpaka Igoma kule, mpaka Kisesa. Kazi kubwa sana. Naam, hebu tujikite sasa kwenye mada, manake muda wetu unakimbia kweli kweli. Ambapo tunazungumzia, mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Polisi Jamii, na leo tunazungumzia jinsi ya kutambua vitendo au vyombo vya moto vyenye shaka ya uhalifu. Hebu tuanze kwako, Bwana Karinjuma, hebu tuzungumzie upande wa vyombo vya moto.
Ndio.
Ni nini hasa mnatiliaje shaka pengine kuona kwamba hapa kuna kitu fulani?
Tumeona ndio, tunashukuru. Hiyo tumeona wananchi tuelimishe hii swala ili waone pia waweze kuona hizi dalili na iwasaidie. Kwa mfano unakuta pikipiki imekunja plate number. Hii ni dalili ya uhalifu. Ni bora tupe taarifa mapema kwamba bwana kuna pikipiki fulani iko maeneo fulani imekunja plate number. Hizi pikipiki zinasumbua, ni mojawapo ya dalili kama hizo. Unakuta kwenye gari labda gari inatembea usiku, imezima taa, au unakuta kwenye daladala unakuta yani kuna abiria wachache na inakwenda mwendo sio kawaida. Madaladala nazo na mwendo wake, unakuta wenyewe wanaenda kwa gap, so unakuta daladala haieleweki, inakwenda taratibu. Kuna abiria wengine inawacha njiani. Kwa lazima ukiwa kwenye daladala upate shaka kidogo kwamba hii ni vipi, au na daladala hii kuna watu ambao sio wazuri. Au unaweza unakuta gari mtu anaingizwa kwa nguvu kwenye gari fulani, unatizama. Hii ni dalili ya utekaji nyara ile. Kwa hiyo ukiwa vitu kama hivyo tupe taarifa mapema sana ili basi tuchukue hatua. Swala tinted, sasa hivi kuna tinted mpaka za mbele, kwenye vioo vya mbele. Hii pia tungetoa rai kwa wenye magari ya namna hiyo.
Hebu ondoa hizo tinted za mbele. Yeah.
Tinted za mbele unamaanisha nini?
Ni kioo cha mbele kile.
Kile kwamba kama ni mtu au ni askari yuko mbele hawezi kumtambua dereva ni nani au nani amekaa.
Hata mwananchi wa kawaida. Kuna mtindo sasa, lakini afande Mpinga ambaye ni mhusika mkuu wa traffic Tanzania ameshatoa tamko kwamba ziondolewe hizo tinted haraka sana.
Ndio. Nimesikia hiyo. Mbele tu.
Mbele pembeni sheria imekaa kimya kidogo, sheria ambayo inahusika.
Aha.
Ila kwa taxi, vyombo vya usafiri, daladala, mabasi haitakiwi.
Hairuhusiwi.
Kwa mwenye taxi, daladala ambayo ameweka tinted ni kosa la jinai kwa pembeni.
Aha.
Yeah. Kwa hiyo
Kwa hiyo tinted ambayo haitakiwi kwa sasa ni ile ya mbele tu, ile ambayo inakuwa kama vile ni ya kuzuia jua, huwa wanasema ni ya kuzuia jua, lakini wao wanazidisha mara zote.
nazidisha. Lakini kuna raia ndani ya kuziba jua.
Aha.
Ile ni mambo tu ya uhalifu ambayo nani. Kwa hiyo ni dalili, unachokiona dalili kama hizo, watupe taarifa.
Naam.
Ingawa tutafanya msako hivi karibuni kwa ajili ya tinted hizo. So ishakuwa tatizo watu wanalalamikia sana. Kwa hiyo hiyo ni dalili mojawapo kwamba kuna dalili ya uhalifu.
Aha. Labda una chochote cha kuongeza hapo?
Yeah, naweza nikaongezea kitu kidogo kwamba sasa ni jinsi gani tumeshatambua vyombo vinavyotiliwa shaka.
Karibu.
Sasa ni jinsi gani mwananchi huyo wa kawaida ataweza kutoa taarifa ambayo inaweza ikaisaidia jeshi la polisi au vyombo vingine vya usalama.
Kutoa taarifa ya.
Kwa mfano, taarifa ya huyo ambaye atakuwa akitaarifu lazima atuambie hiyo gari ni namba ngapi, labda T ngapi ngapi ngapi. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Lakini pia atuambie rangi ya gari, rangi ya gari labda nyeusi, nyekundu, nyeupe, au ina alama, kwa mfano labda kuukuu mpya. Na kitu kingine cha msingi zaidi, basi tupate na ule uelekeo, na kama akienda mbali zaidi uelekeo labda inatoka Nyakato inaenda Kisesa inaenda mjini, kwa sababu sisi ni wazoefu wa hizi njia, kwa hiyo tutaweza kujua tuzibe vipenyo sehemu gani.
Uelekeo ukimaanisha kwamba inaelekea wapi? Labda inatoka Nyakato inaenda Kisesa.
Kwa hiyo mtu anapotutolea taarifa, basi ni vizuri atuambie gari aina gani, namba ipi, aina, kwa mfano Land Cruiser, Toyota, vitu kama hivyo, basi vitatusaidia hata tunapowaambia traffic kwamba kamata gari fulani, basi watakuwa tayari wana uelewa wa kile kitu na kuchukua tahadhari hususan kwenye kile chombo.
Sasa watajua vipi kama amezima taa na plate number haionekani?
Kwa sababu ndugu mtangazaji, sisi hii ni field yetu, tunayo mafunzo special ya kuweza kuataki vitu vya jinsi hii.
Yeah.
Kwa hiyo tunapopata taarifa tunajua tunayo magari ya doria, magari ya anti-robbery. Kwa hiyo tunapoona tukio kama hili tunafanya kama teamwork. Watu wa intelligence watafanya kazi yao, watu wa anti-robbery, watu wa traffic na vitengo vingine ambavyo viko ndani ya jeshi. Lakini kikubwa zaidi ni kumtia huyo mtu mbaroni na kuweza kupata ABC kulingana na yeye.
Aha. Umezungumzia Afande Karinjuma, umezungumzia swala la kukunja plate number. Hii swala la kukunja plate number linatokezea sana kwenye magari au sana sana kwenye pikipiki? Naona pikipiki nyingi sana ndio zinakuwa mara nyingi zina.
Kesi ni pikipiki. Ya, pikipiki.
Aha.
Magari tuna uzoefu hiyo. Ila pikipiki wana huo mtindo sana.
Nyingi sana.
Na ukimwona lazima hata mazingira yake tu, unakuta hajavaa kofia, hajafanya nini. Ni dalili za uhalifu kabisa ambazo mtu unaona atulise mmoja. Kwa hiyo unachokiona dalili hizo, bora tupe taarifa mapema, uelekeo wapi, wako maeneo gani, ili hata sikio tukimkosa basi siku nyingine tuweze kumpata.
Ndampata. Aha. Mtazamaji wa BTV, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Polisi Jamii, na hii leo tunazungumzia hapa jinsi ya kutambua vitendo au vyombo vya moto vyenye shaka ya uhalifu. Mara nyingi ndivyo tunapata elimu hapa kwamba ukiona dalili hizo kama ambazo wametueleza hapa, unakuta chombo cha usafiri au chombo cha moto kimekunja plate number, au gari inatembea imezima taa, au inakwenda mwendo fulani ambao hauelewi, au shaka yoyote ile ambayo unaweza ukaitilia shaka, basi moja kwa moja unapaswa kusaidiana na polisi ili kusudi kutoa taarifa na kuweza kusaidia pengine kukamatwa kwa pengine ukitilia shaka pengine ni kweli kunaweza ukawa kuna kitendo ambacho kinatakiwa kufanyika cha kihalifu. Sio kutakiwa kufanyika, pengine walitaka kufanya kitendo cha kihalifu.
Kaka kufanya sahihi sahihi.
Nafikiri nitumie lugha nzuri hiyo. Kwa hiyo elimu hii pengine inaenda Mbele zaidi. Zaidi ya hapo ni nini zaidi ambacho wanatoa taarifa kwa njia gani raia hao?
Ndugu mtangazaji, jeshi la polisi linalo njia nyingi za kuweza kutoa taarifa. Tunazo njia kwa mfano ya mawasiliano ya 111 kwa mambo ya kawaida, lakini pia kuna 112 kwa dharura. Lakini pia tunapokea ujumbe kwa njia ya message, tunapokea ujumbe kwa njia ya email. Ziko email ambazo kimsingi zipo kwa ajili ya mtu kutoa taarifa. Lakini pia zipo simu za modem. Hizi simu za modem mara nyingi zinatumika kwa makamanda wa polisi, kwamba kila mkoa kuna modem sim number ambayo kimsingi kamanda anakuwa nayo kwa ajili ya kurespondi kwenye taarifa na matukio yote makubwa ambayo kimsingi yanapatikana. Kwa hiyo tuna njia nyingi. Ziko simu za makamanda, ziko modem kama hizo, ziko email, iko hizo emergency numbers ambazo zinakuwa kwa ajili ya crime stoppers.
Pia na namba za simu za maafande, namba za simu
Ambazo hapana shaka mtakuwa na namba hizo ambazo
huwa tunazitaja kwenye kama hivi, hata ukibipu tu sisi tunakupigia.
Kweli?
Yeah.
Sahihi kabisa.
Ukibipu tunakupigia.
Kwamba
Ndio.
Aha. Nafikiri mtazamaji mwenyewe ndio atakayekuwa shuhuda wa hili pengine kama hapo itatokea chochote na
Yeah.
maana mmekuwa mkituhumiwa nyinyi kwamba pengine simu mnachelewa sana kupokea na hata mnapopokea wakati mwingine mnachelewa sana kuchukua action.
Kama ndugu mtangazaji, kama unavyosema, sidhani kama ni sahihi sana, lakini tuna respond pale tunapopata taarifa kutoka kwenye channel sahihi. Inapotufikia kwa wakati, basi na sisi tuna respond kwa muda ambao unatakiwa.
Aha. Namba hii namba 111 hii ikipigwa ni namba ambayo ni ya ni namba ambayo ni mkoa mzima au ni inatumika katika sehemu gani tu?
Na hii ni general kwa taifa ya
Ni general kwa taifa. Aha. Kwa hiyo akipiga haijalishi popote pale atakapotoa taarifa mtafanya mawasiliano na mtaweza kuona ni jinsi gani mna.
haijalishi. Kifika kwa wahusika watajua ni mkoa gani, basi wataweza kujulisha kwa ajili ya hiyo msaada wa karibu.
Okay. Umezungumzia upande mmoja huo tu wa vyombo vya usafiri, mambo ya tinted, kukunja plate number, kuzima taa na mengineyo. Hebu niambie zaidi ni nini ambacho kingine ambacho pengine kinaweza ikawa kinatilia shaka kwamba hapa kunaweza kuwa kuna uhalifu.
Kuna vitendo ambavyo unaweza kaona ambavyo sio sawa. Kwa mfano usiku na kama eneo ambayo unakuta kuna karakana, labda watu wanashusha mzigo fulani, au kuna kazi inafanyika pale, ni dalili ya uhalifu ambayo itakuwa inatilia shaka. Au pia sehemu nyumba imefungwa, unakuta milango iko wazi. Ni dalili kwamba kuna kitendo cha kinafanyika, basi tupate taarifa mapema ili tuweze kufika na kutoa huduma ya haraka katika maeneo haya.
Lakini kupakua mzigo wa mtu usiku si ni hiari yake kwamba labda pana usiku ametulia ndio sasa napaswa kupakua mzigo wangu.
Ni sahihi mtangazaji, lakini afisa pale amesema kwamba kuna uwepo wa karakana zile ambazo ni bubu au tunasema gereji bubu.
Gereji bubu.
Kimsingi wengine wanapoiba magari au pikipiki basi huweza kuziingiza huko na zikitoka huko aidha zimekatwakatwa kuuzwa kama used au aidha kama scraper.
Usiku.
Kwa hivyo ndicho anachojaribu kuongelea afisa.
Au unakuta mtu anashusha usiku mbao au kuni au mkaa. Sheria ya hairuhusu.
Aha.
Mwisho kusafisha, kuna masaa yake kusafisha mwisho na kushusha. Ikifika usiku tayari ni uhalifu anafanya.
Na ni sahihi, nimewahi kuona mara nyingi magari ya polisi yakifuatilia magari ya kama hayo ambayo yanashusha usiku mkaa nini. Wakati mwingine huwa tunajiuliza sisi kama raia kwamba sasa huyu kwa nini? Au alikuwa anamfuatilia muda mrefu kuanzia anapokuja, tatizo ni nini? Sasa napata picha kwamba kumbe sheria hairuhusu. Sheria inaruhusu, inasema vipi?
Mwisho saa 12 jioni.
Mwisho saa 12 jioni.
Kusafisha na kupakua.
Aha.
Yeah.
Kimsingi mtangazaji, jeshi la polisi tunakamata makosa yote.
Naam.
Makosa yote tunakamata, lakini tunajua ni wapi tuyapeleke. Kwa mfano tunapokamata gari kama hilo limechenga kulipa ushuru wa maliasili na sehemu nyingine tunalifikisha sehemu husika.
Mnalifikisha sehemu husika. Hebu nitarejea hapo tupate mapumziko mafupi kutoka studio na kisha tutarejea hapa kuendelea na kipindi chetu. Hii ni BTV.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na DAHUA Technology.
Tony. Tamu. Kwisha. Uji mtamu sana. Yaani nakuwa nakubembeleza kunywa. Aya, kula mtoto mzuri. Kwisha. Unalia? Acha. Kwisha.
Wecha usiku na kuona yote unayofanya kupitia kwenye kamera.
Fungeni kamera za DAHUA ambazo ni Full HD. Usiku pia inaonyesha clear.
Warranty ya miaka 2.
Tunakuona kokote uliko, tena mwonekano wa HD.
Kama ni kwanza unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Polisi Jamii, na hii leo tunazungumzia yani jinsi ya kutambua vyombo vya moto vyenye shaka ya uhalifu na hata watu pia na vitendo pia ambavyo vina hapa kuna pengine kuna kitu fulani ambacho kinataka kufanyika cha kihalifu. Sasa tumezungumza mengi na studioni hapa, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, mkono wangu wa kulia huku ninaye mratibu wa Polisi Jamii Nyakato. Huyu ni mkaguzi msaidizi wa polisi Ponsiani Kalinjuma. Mkono wangu wa kushoto ninaye OCS msaidizi kituo cha Nyakato ambaye ni mkaguzi msaidizi wa polisi Faustini Buhembere, ndio huyu hapa ambaye mnamuona mkono wangu wa kushoto, na mkono wangu wa kulia ndio huyu Ponsiani Kalinjuma. Naam, tumezungumza mengi na wamenipa ufafanuzi mwingi hapa kwa faida yako wewe mtazamaji kwamba vyombo vya moto unaweza kuatilia shaka pengine kuna kitu ambacho kinataka kufanyika cha kihalifu pale. Unakuta plate number imekunjwa. Ina maana huwezi ukatambua hata kama imekugonga, hata kama imefanya chochote kitukio fulani, ina maana huwezi kutoa taarifa yoyote kwa sababu huwezi ukatambua plate number ya lile gari au pikipiki ambayo imefanya vile. Tinted. Na hivi siku za karibuni tumemsikia Afande Mpinga akizungumzia swala hili la tinted, na hasa zile tinted za mbele zile ambazo zinaziba hata ukiwa ni raia wa kawaida tu, hata tofauti na askari, ukiwa mbele gari inakuja huwezi ukamtambua ni nani ambaye anaendesha gari lile. Lakini pia kuna gari inakwenda labda pengine ni usiku, imezima taa. Kwa nini imezima taa? Pengine hataki kutambulika kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumekwisha vizungumza hapa ambavyo vinaweza vikatia shaka kwamba pengine kuna aina fulani ya uhalifu unataka kufanyika. Sasa hebu tuzungumzie hapa watu na jinsi ya kuwatilia, utawatilia wapi, vipi shaka watu, na tuzungumze na OCS msaidizi hapa Buhembere.
Ya sahihi kabisa. Ndugu mtangazaji,
Naam.
vipo vigezo au vitu vinavyoweza kimsingi kuonyesha kwamba mtu huyu anatiliwa shaka ya uhalifu. Lakini si watu wote wanaofanya business zao au vitu vingine wanaweza kuwa ni wahalifu. Kwa mfano, muonekano wa mtu, muonekano au maongezi ya mtu yanaweza kuashiria kwamba hawa watu wanaashiria uhalifu. Kwa mfano matapeli. Matapeli wengi wanapenda mara nyingi kuzungumza lugha ambayo kimsingi inaweza kuwa ni tata. Inaweza kuwa tata kana kwamba yule bosi mkubwa anaitwa Mbeshi.
Mbeshi, ndio.
Anaitwa Mbeshi. Yule wakati ataitwa broker. Lakini yule anayetapeliwa ataitwa Korongwe.
Aha.
Sasa wanapozungumza vitu kama hivi, kama wewe sio familia na vitu hivi, Korongwe, huyu mtu anaitwa broker au Mbeshi, huwezi kujua. Lakini mtu mwenye uelewa ambaye anaijua system ya uhalifu, atakaposikia vitu kama hivyo, kimsingi atajua huyu si mtu mzuri.
Mbeshi.
Mbeshi, Korongwe na brokers.
Korongwe.
Lakini kama ni mtu wa kawaida huwezi kujua.
Aha.
Lakini pia utaweza kuwatambua. Kuna watu wanaweza kuwa wanafanya starehe muda wote kuanzia asubuhi mpaka jioni, Au wamelala. Wakati wa mchana wote wamelala, wakati wa usiku wamefanya nini? Wameamka. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikaleta shaka. Vikaleta shaka. Wakati mwingine chumba kimoja wanalala watu zaidi ya 7 au 8. Kwa hiyo kwa jinsia moja unajua kwamba hapa yawezekana kitu kinachofanyika sio sahihi.
Si sahihi.
Au wakati mwingine unaweza ukamkuta mtu akitembea nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, akichungulia kwenye madirisha na maeneo mengine. Kwa hiyo mtu kama huyu ni lazima umtilie shaka. Nyumba ya kwanza amechungulia, nyumba ya pili amechungulia na nyumba ya tatu. Kwa hiyo watu kama hao mara nyingi sio wazuri sana. Au kwenye maegesho ya magari, magari yamepaki pale, si unajua kwenye mjini watu hawana zile yadi za kupaki magari, kwa hiyo wanapaki kwenye sehemu ambayo inaweza kuwa mbali kidogo na ofisi.
Naam.
Basi mtu anapita anachungulia kwenye kioo, akiona kuna kitu ambacho ni valuable fulani, anaweza akafanya nini? Anaweza akavunja na kuingia na akachukua. Au mtu anaweza akaonekana anakimbia huku ameshikilia kitu cha thamani mkononi, anakimbia papa. Umeona vitu kama hivi vinaashiria kwamba mtu huyu si mtu mzuri. Lakini pia unaweza ukakuta gari, kwa mfano magari yanakuwa yanaingia labda kwenye magodown au nyumba ya mtu kwa muda ambao kila siku muda huo labda saa 9, saa 10, umeona kimya kimya kama hivyo, amezima taa, amefanya nini. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna watu wanakuwa wakijaribu wametoka kazini au vitu vingine.
Wametoka kazini.
Kwa hivyo kimsingi vitu kama hivi, ndugu mtangazaji, vinaweza vikawa ni vitu vinavyoweza kuleta shaka ya uhalifu.
Unasema kuna kwa pengine unaweza kutilia shaka watu wanaishi wengi sehemu moja, no, watu 7, 8 wote wanakaa chumba kimoja tu. Hamuoni kwamba labda pengine tu ugumu wa maisha unaweza ukasababisha watu wakakaa wengi katika chumba kimoja? Kwa nini mtilie shaka kwamba pengine wana shughuli tofauti hapo?
Kimsingi kitakacholeta shaka ya uhalifu pale ni muda ambao watakuwa aidha wakipumzika. Unaweza kukuta usiku wanatoka wote, mchana wamelala wote, lakini hata ndani ya mtaa hawajulikani kazi wanaofanya.
Naam, hebu nialike simu sasa. Mtazamaji, kama unaweza kushiriki nasi moja kwa moja na unaweza ukapiga simu kupitia nambari 0735 500 100, 0735 500 100. Ukipiga simu yako tutaipokea hapa na utapata ufafanuzi kutoka kwa maafande nilionao hapa, lakini pia unaweza ukatuma ujumbe mfupi wa maneno kupitia nambari 0622 500 170. Naam, tuendelee. Umesema kuna watu ambao wanakaa wengi chumba kimoja, wanakaa wengi, wanatoka muda fulani pamoja, wanarudi muda fulani pamoja. Kama wanajulikana wanafanya nini, nafikiri hamna shida, au bado kuna shaka?
Kimsingi kwa mujibu wa katiba, kama watu wanafanya kazi ambayo ni ya halali, kwa sababu katiba inaeleza kwamba watu wana wajibu wa kupata ujira wa halali. Kwa sababu pia ya ugumu wa maisha, kama jamii itajua kwamba hawa watu ni watu wema, kimsingi sio ni shida, lakini ile mida na muonekano wao ndio utakaoweza kuleta shaka.
Lakini kwani na bahati nzuri ninaye hapa mratibu wa polisi jamii. Elimu yenu mnapokwenda kuizungumza kule kwa wananchi wa chini kabisa, naamini kwamba mnaanzia ngazi ya chini kabisa.
Yeah.
Utaratibu gani ambao mnawaeleza viongozi wale wa vitongoji vidogo kuhusiana na watu ambao, kwa mfano mtu ambaye watu ambao grupu la watu litakalokwenda kupanga kukaa chumba kimoja watu 7, 8, lazima mtu wa chini atakuwa kiongozi wa mtaa atakuwa anajua. Hii huwa mnaiongea kule?
Ndio tunaelimisha sana mtaani sana, tunaelimisha na tunawaambia mara kwa mara na wanatusaidia kwa kweli.
Ndio watu wa kwanza kutoa taarifa bila shaka.
Yeah, tunalipa taarifa bwana, kuna watu hatuwaelewi wanakaa nyumba fulani 1 2 3, tunawakamata, tunafanya nao mahojiano tuweze kuona wanafanya nini na inakuwaje, wanakuwa na mazingira, wanafanya shughuli gani. Lakini watu wengine wana familia zao tu, kama majibu wa Afande Bwembele hapo. Zipo familia, hata kama mkutano watu wanauliza sasa afande, mimi na familia yangu nalifanya maisha. Chumba kimoja nakaa vijana wangu huko wanne.
Kwa hiyo tunawaambia hamna tatizo, hiyo sinaeleweka na serikali mtaa inafahamu.
Anatoa taarifa.
Shida ni wale ambao wanakuwa na shaka, wanalala kutwa nzima amelala. Usiku fika saa ngapi anaondoka, anarudi saa 11 alfajiri. Wanalala kutwa nzima hawaeleweki shughuli zao, serikali mtaa haiwatambui. Kwa hiyo watu wale hata shaka ya uhalifu. Kwa hiyo wananchi watupe taarifa kwa watu namna hii ili basi tuweze kuchukua hatua za kisheria. Pia kuna tabia hii unakuta au wauza dawa za kulevya na mtindo unakuta wameweka juu ya waya, unakuta kuna kiatu pale.
Yeah.
Kiko juu ya waya pale. Hii ni ishara ikitufanya kiko chini yake inaendelea. Kwa wananchi kuna vitu kama vile wafuatilie, serikali za mitaa ziangalie kamati za ulinzi zile. Nafikiri wao wanajua. Watupe taarifa na sisi tuweze kufanya follow up ili tuweze kufuatilia kuna nini. Pengine mara nyingi wao ni watu wa dawa za kulevya.
Nimewahi kuambiwa kitu kama hiki kwamba hawa watu wanaouza madawa ya kulevya hasa unga na nini sijui vitu kama hivyo, ukiona kuna kiatu katika waya ujue kuna kitu fulani. Nikajua ni maneno tu kawaida, lakini leo unaponiambia hivi sasa nakumbuka kwamba niliwahi kusikia kitu kama hiki.
Ni kweli kabisa, hiyo ni dalili.
Naam.
Kimsingi mtangazaji, unajua biashara kama hii ambayo ni ya black market mara nyingi inafanyika kwa staili ambazo mtu wa kawaida huwezi kujua. Kwa mfano ukiona tu kiatu kimewekwa, kama ni mtu ambaye hauna idea na mfumo mzima wa system hiyo, huwezi kujua.
Na sijui wanaweka vipi, maana yake ni juu.
Ni juu sana, lakini wana uwezo mkubwa. Kwa hivyo hata ukiangalia jinsi wanavyoweza kuitana kwenye haya madawa ya kulevya. Kwa mfano ukiangalia kwenye madawa ya kulevya wana terminology nyingi sana. Wanaweza wakaita Diego, wanaweza wakaita Ngada, wanaweza wakaita kazi, wanaweza wakaita Rema.
Ngada.
Kwa hivyo wewe mtu wa kawaida kujua kwamba aise twende kwenye kazi, wewe unajua ni kazi ya kawaida, kumbe ni kazi ya madawa. Au wanaweza wakaita Diego, Diego, twende kwa Diego Maradona, wewe utajua ni Diego.
Lakini neno ngada, hii ngada
Anafika pale anaambia muuzaji yuko pale pale amekaa. Anasema naomba ngada mbili hapo.
Ngada mbili.
Na wewe upo lakini hujui ni kitu gani.
Uelewi.
Au prama mbili au kazi mbili, unaona? Kwa hiyo kimsingi huwezi kujua. Au mtu anafika anasema aisee kuna mzigo. Kwa mfano mirungi, kuna mzigo.
Mzigo.
Sasa kama haujui mzigo wa nini au kuna bomba.
Nataka kuchonga.
Nataka kuchonga kidogo.
Hebu tende mapumziko mafupi tena tutarejea hapa tuweze kuendelea. Na napita tena mapumziko mafupi tafadhali.
Tony. Tamu. Kwisha. Uji mtamu sana. Yaani nakuwa nakubembeleza kunywa. Aya, kula mtoto mzuri. Kwisha. Unalia? Acha. Kwisha.
Wecha usiku na kuona yote unayofanya kupitia kwenye kamera.
Fungeni kamera za Dahua ambazo ni Full HD. Usiku pia inaonyesha clear.
Warranty ya miaka 2.
Tunakuona kokote uliko, tena mwonekano wa HD.
Naam, asante studio kwa mapumziko mafupi hayo na udhamini mkubwa wa Dahua. Hawa ni kampuni ambayo inauza vifaa vya kamera za ulinzi, CCTV cameras ndani na nje, lakini pia wanazo vitasa ambavyo unaweza kuona kama ambavyo ulikuwa unaona katika matangazo vikipita hapo, vitasa vya kuweza kutumia alama za vidole. Naam. Naona kuna mtazamaji katika line, hebu tumsikilize kama alikuwa nasi toka mwanzo. Mtazamaji katika line, hello. Punguza sauti ya runinga yako unapopiga simu tafadhali, ili kusudi tuweze kuendana sambamba na kusikilizana, kwa sababu kunakuwa kuna mwangwi sana, hatuwezi kusikilizana mimi na wewe. Kipindi hewani ni Polisi Jamii na tunazungumzia kutambua vyombo vya moto vyenye shaka ya uhalifu na hata watu pia ambao tunaweza tukawatilia shaka. Naona yuko kwenye line tena mtazamaji, hello.
Punguza sauti ya runinga yako tafadhali mtazamaji. Punguza sauti ya runinga yako tafadhali. Toka kwenye line tena. Unapopiga simu mtazamaji, punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana vizuri, kwa sababu kunakuwa kuna mwangwi, sauti mbili ambazo zinakuwa zinakinzana, hatuwezi kusikilizana sawa sawa. Naam, hebu tuendelee na kipindi chetu. Tumezungumzia mambo mengi, tumezungumzia jinsi ya watu kuatilia shaka na vitendo vyao, bado tupate. Naam, mtazamaji katika line, punguza sauti ya runinga yako tafadhali tuweze kusikilizana. No. Mtazamaji, na kuomba tena tafadhali, unapopiga simu hapa ili tuweze kusikilizana vizuri, nikusikilize na wewe unisikie ninakuuliza nini, naomba upunguze sauti ya runinga yako tafadhali. Ukifanya hivyo tutasikilizana na nitaweza kusikia swali lako na litaweza kujibiwa sawia hapa. Muda wetu si rafiki. Hebu tuendelee pale ambapo tumeishia. Nije kwako.
Yeah.
Naam, karibu.
Asante sana.
Hebu tuzungumzie sasa vitendo ambavyo vinaweza vikaashiria pengine mambo fulani ambayo si.
Unajua kama sasa mtu mwenzangu hapa, unakuta mtu anakuja, sio wote ni wahalifu, ila kuna dalili fulani.
Naam.
Unakuta mtu ambaye ni fundi, kwa mfano fundi bomba. Ni fundi bomba bwana. Bomba liko upande wa kule, azunguka nyumba nzima. Ni dalili ya uhalifu. Kwa hiyo wananchi wawe makini sana na watu wanaokuja kwenye mitaa yao.
Sasa.
Hususan mida hii ambayo watu wanakuwa makazini, nyumbani tu kuna watumishi nyumbani pale. Kwa watumishi nao wanajua sababu wanatazama kupitia televisheni, basi wafahamu kuna dalili hizi. Sio kila mtu anakuja nyumbani pale, wawe makini sana kuangalia. Hata kama mzee akasema bana watakuja mtu fulani, lakini wamfuatilie. Sio kama akasema mwenye nyumba basi anamwacha tu.
Afanye kazi katika eneo lile ambalo
Utashangaa muona na TV haipo. Itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo ni kuwa tu makini na wageni wote na watu wanaopita katika mitaa yetu.
Aha.
Yeah.
Na una chochote cha kuongeza juu hilo?
Ya labda inaweza nikazungumza kitu kimoja. Sasa hivi umekuja pia system nyingine ambayo watu wanaweza wakatafuta ile particular zako, kwa mfano namba ya simu, mtu akakupigia akijifanya labda uliwekeza hisa kwenye benki fulani, lakini pia akakuelekeza zaidi kwamba unahitaji gawio, ukaingia kwenye akaunti yako nini utaona. Au wakati mwingine nakwambia labda mshahara wako kipindi unapoingia hauwezi kuonekana kwenye simu yako. Kwa hiyo anakuambia tunataka kuupdate kama watu wa benki ili kusudi mshahara unapoingia uweze kusoma direct kama message kwamba unapoingizwa kule hazina basi unaiona entry direct. Sasa unakuta kumbe wengine wanaitumia nafasi hii kwa kufanya uhalifu. Anakwambia nenda chukua simu nyingine, nenda. Mwisho wa siku unakuta unatuma nini? Unatuma details zako.
Unatuma details zako ambazo
Mwisho wa siku anakwambia weka password mara nini, anakwambia okay, utaiona. Mwisho wa siku unakuta kuangalia salio unakuta limefanya nini?
limeondoka na
Limeondoka. Kwa hivyo tunawatahadharisha wananchi wasiweze kutoa namba zao za siri au wawe makini wanapokwenda kwenye hususan kwenye ATM au maeneo mengine ambayo ni ya taasisi ya fedha. Lakini pia tunatumia mwanya huu kuambia wananchi wetu kwamba wale ambao ni wafanyabiashara basi wajitahidi wanapokuwa na kiwango kikubwa cha fedha waje kwenye ofisi zetu, ofisi ya kamanda mkoa au sehemu nyingine kwa ajili ya kupata msaada wa escort, sababu kumekuwa kuna wimbi la watu kupoteza fedha.
Nipokee simu moja tafadhali hapa. Halo mtazamaji katika line. Habari ya saizi? Nakusikia, habari ya saizi. Punguza sauti ya runinga yako tafadhali. Nakusikia. Salama, habari ya saizi na nani nakupigia kutoka wapi? Kitu kimoja ambacho mtazamaji kinatupa tabu sana ni pale ambapo unahitaji kujisikiliza wewe alafu unapiga simu, unazungumza wakati tayari umefungulia sauti ya runinga yako mpaka Mwisho pengine. Sasa ninachokuomba tu, unapopiga simu punguza kabisa sauti ya runinga yako ili kusudi tuweze kusikilizana vizuri. Naam, ulikuwa unaendelea hapo.
Ya, ndio tulikuwa tunajaribu kuwapasha kwamba vitu gani sasa vinaanza kuonekana kama ni viashiria vya uhalifu, kwa sababu kazi yetu kubwa ni kuupdate wananchi juu ya vitu ambavyo vinaanza kuonekana juu ya utapeli au mambo mengine ambayo yanaweza yakafanya ukapoteza pesa.
Yeah. Vitu vya biashara. Kuna magari wakati mwingine unakuta limepaki tu. Ni usiku, tinted, limepaki tu sehemu fulani.
Hiyo ni dalili ya uhalifu. Unakuta mtu kapaki kwenye uwanja wa mpira labda, kanisani, karibu na msikiti au wapi. Dalili ya uhalifu, tupate mapema sisi tuweze kufuatilia.
Na je, kama mnakwenda pale mnakuta labda pengine ni mtu yupo na mpenzi wake, labda pengine tu wameamua kwenda kuzungumza tu sehemu kama zile pale, kuna kosa lolote? Lakini amepaki, wako ndani ya gari tinted, wamepaki gari yao pengine.
Wanakaa wanazungumza tu. Kimsingi hakuna kosa, ila tunawaelimisha kwamba maeneo yetu mazuri kwa usalama wao. Kwa sababu watu wabaya pale wanaweza kuwadhuru. Kwa hiyo wanashukuru, wanaamua kuondoka. Kitu kikuta na wanafanya vitu vingine zaidi ya mazungumzo, ni tatizo lile tayari.
Kwa nini wakati si ni watu wawili ambao wanafahamiana na wanaelewana tu?
Pale hakuna ufaragha wowote, kwa sababu huko pale mtu anakaja pale akagonga, kwa sababu ile kile kitendo zaidi ya hicho kilichokisema wewe kina ufaragha wake. Hata kwenye katiba ukisoma
Sasa kama hivyo nimechukua gari yangu nimetulia sehemu na
gari ina ufaragha, mtu atakuja pale akagonga, anaweza kaja mtoto akatazama. Unajua uko pale wanakuangalia. Kwa hiyo hata kimaadili unaweza ukaharibu maadili ya watu wengine. Kwa hiyo hairuhusiwi.
Nimewahi kuona mtu akipata kesi ya namna hiyo, na ndio maana nimeuliza hapa ili niweze kujua kama alikuwa sahihi kukamatwa au si sahihi kukamatwa.
Kimsingi mtangazaji, kama nilivyotangulia awali kuambia, sisi tuna mandate ya kukamata, tuna mandate ya kuhoji, lakini tunapojiridhisha kwamba hakuna kosa, tunafanya nini?
Naam.
Tunamrelease. Kwa hiyo kama tutamkuta kwenye maeneo kama hayo tiliwa shaka, kimsingi hatuwezi kumwacha, lazima tumchukue na tupate kwamba ABC, basi tukijiridhisha tunamwachilia kwa mujibu wa sheria na taratibu.
Aha. Kuna watu ambao wapo mitaani tunaishi nao, lakini pengine unaona ana kipato kikubwa, lakini hujui. Yaani ukimtafuta kutaka kujua kwamba yeye ni nani, anafanya nini, haijulikani. Au pengine inajulikana, lakini alichonacho pengine ni zaidi ya kile ambacho unaona kwamba lakini huyu kweli hii inawezekana. Hebu ngoja nipokee simu, mtanijibu hilo tafadhali. Halo mtazamaji katika line.
Halo.
Habari ya saa hizi, nazungumza na nani na unazungumza kutoka wapi?
Nzuri sana na kazi.
Nani?
Nzuri na kazi.
Karibu, karibu tafadhali. Karibu.
Na Mimi Dawson, habari za Mwanza.
Salama salama, wewe unazungumza kutoka wapi Dawson?
Dawson. Kutoka Bukoba.
Naam, karibu bwana Dawson kutoka Bukoba. Bukoba sehemu gani bwana?
Senga Muleba.
Karibu Dawson, uliza swali. Karibu.
Bukoba Senga Rubya, unaongea na mwenyekiti wa kijiji.
Karibu, karibu, karibu.
Ndio. Sasa huyu mheshimiwa mkono wako wa kulia, nataka nimuulize swali. Mwenyekiti wa kijiji wa serikali ya kijiji, ndio. Sasa niweke salio napiga, naona ninaita, nilikuwa na muda ningepiga mheshimiwa.
Sawa, basi jipange, jipange mwenyekiti ili kusudi
Haya, haina shida. Ngoja nakurushia sasa hivi, muda sio mrefu.
ananirudishia mimi nimpigie. Mwenyekiti, jipange, weka kwenye simu yako tafadhali hilo salio ili kusudi uweze kupiga simu.
Ulimpata kidogo, ulimpata kidogo.
Mwenyekiti hajauliza swali, lakini kuna jinsi alijaribu kuzungumza lakini hakusika sawa sawa.
Hajauliza kitu. Au umepata nini?
Na
Kuna kitu umengamua?
pengine unajua Wenyekiti ni watu ambao tunashirikiana nao sana kimsingi kwenye katika kazi zetu hizi za kila siku za ulinzi wa hili taifa.
Ndio.
Labda
Labda tu kwa kumsaidia mwenyekiti, najua swali lake maana amelenga mimi. Sasa nafikiri kama amedili moja kwa moja, nafikiri kule kwa mwenyekiti wa mtaa pale najua kuna polisi kata.
Ndio.
Rubia pale najua kuna polisi kata, kuna mkaguzi wa tarafa kama mimi. Kwa hiyo kama kuna issue yoyote watumie wale, kama si hawaoni wale, maana wengine wako kidogo lazima wawe ni wavivu na nini. Kama kuna shida namna hiyo, basi aenda muone afande OCD pale wilaya hiyo ya Muleba pale Muleba mjini pale, muone bwana kule kwetu hapa tumuone polisi kata, tumuone tuna shida, tunahitaji huduma zao, kwa sababu nafikiri kutakuwa kuna namna.
Muleba ya.
Kwa hiyo nafikiri kama kuna namna yoyote, akiona kwa swala lake amekosa vocha, basi swala lake alipeleke kwa wale watu watakuwa na majibu. Yeah.
Sawa sawa. Na niliuliza swali la jumla hapa kwamba ningependa nijibiwe kati yako wewe au bwana Bwehemere pale kwamba nina dakika moja ya kumaliza hapa, lakini labda kwa haraka haraka, watu wapo, unamuona mtu unajua kazi yake ni fulani, lakini vitu alivyo navyo pengine ni vingi, au yani ana maisha fulani tofauti kabisa na vile unavyoweza kufikiria.
Hii ndio maana kule mtaani kuna register ya wakazi. Ipo. Register hii inasema pale, inasema kwamba
Namuona sijui ni mwenyekiti amerudi, ngoja tumpokee tafadhali. Katika line, halo.